Maana kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua, na kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza. Uwe na uhakika kitakachokusababisha uweze kuzitumia baraka Mungu alizokupa sawasawa na mapenzi ya Mungu ni mahusiano binafsi ulionao na Mungu.
Be sure what will cause you to enjoy the blessings God gives to you according to his will is a relationship.
La sivyo, baada tu ya kupanda cheo,
Otherwise, after you are promoted,
baada tu ya kupata fedha, utashangaa vitu utakavyovifanya.
after you are having money, you'll be surprised what kind of things you're going to do.
Zile zile baraka Mungu alizokupa
The same blessings God has given to you, you will start now using them haphazardly.
utaanza kuzifanyia vitu ambavyo Mungu hajataka. Sijui kama kuna watu hapa. Mahusiano binafsi yatakupa nidhamu binafsi juu ya baraka Mungu atakazo.
Your personal relationship will give you personal discipline about the blessings.
Huwezi kutumia pesa Mungu alizokupa kwenda kuhonga.
You cannot spend money God has given to you to bribe women.
Kwa nini? Kwa sababu unaheshimu mahusiano, kwa hiyo unatembea sawasawa na zile baraka Mungu alizokupa.
Why? Why? Because you respect the relationship, so you go accordingly.
Huwezi kwenda kuoa mke wa pili.
You cannot take the second wife.
Kwa nini huwezi kwenda kufanya namna hiyo?
Why you cannot do that?
Mahusiano yamekupa nidhamu binafsi.
The relationship was given you.
How you can utilize the money.
The personal relationship has given you self-discipline. Jinsi ya kutumia fedha hizo.
Utatumieje hizo fedha?
How are you going to use the money?
Kama ni kipawa umepewa, utakitumieje hicho kipawa?
If you are given the gift, how are you going to use your gift?
Maandiko yanasema kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza.
The Bible says success of the fool is going to slay them away.
Suleimani Mungu amemwamini akampa baraka.
God trusted Solomon and blessed him.
Alafu nisikilize, Suleimani ya kuomba baraka
Solomon never asked for blessings.
alipewa tu kama bonus na Mungu.
That was given as bonus from God.
Lakini angalia shida aliyotumia kwa hiyo baraka, nini alikisababisha?
But see what it caused using the same blessings from God.
Badala ya kutulia akaenda akaoa wanawake wangapi?
Instead of settling down, he went and married women.
Wanawake mia ngapi? Na masuria wangapi? Wanawake 700 na masuria 100.
He went to marry 700 women and 300 mistresses.
Shida ya Suleimani ni nini?
What was the problem with Solomon?
Mahusiano.
Relationship with God.
Kuna watu nilisema hapa, kwa Mungu anavyokupenda imebidi akuache ulivyo.
I said some of you, the way God loves you, He keeps you the way you are.
Yaani utapiga mizimu yote utamaliza.
You can do all the, you know, can pray with all the ancestral spirits, you cannot finish.
Utatafuta wachawi wa kitongoji wote utawamaliza.
You will seek all the witches in the area, you will not find them.
Utakutana na kila mtumishi utamaliza.
You will come across ministers, but nothing is going to happen.
Lakini Mungu anasema ninavyokupenda,
But God said, the way I love you, I know if I release my blessings to you,
ninajua nikiachia baraka yangu, ninajua nikikupa hatua fulani,
I know if I give you a breakthrough, you will forsake me.
wewe utaniacha. Hautakuwa na nidhamu binafsi namna ya kuitumia.
You will not have self-discipline with what I give to you.
So nitakuacha uwe jinsi ulivyo.
So I'll make you remain the way you are.
Mahusiano na Mungu yatakupa nini?
Relationship with God, that will give you self-discipline.
Nidhamu binafsi,
Relationship with God will give you self-discipline.
namna ya kutumia baraka
How to utilize the blessings that God is going to list you.
ambazo Mungu amekupa. Hautatumia hizo baraka kuumiza wengine.
You will not misuse your blessings to afflict others.
Hautaanza kuwa sasa na kiburi, unainua mabega namna hii,
You will not now having, lift up your shoulders, having the pride, saying, guys,
unasema jamani, jamani, mimi ndo mimi hapa.
I am, I am.
Kama mimi sipo hapa hamna kinachotokea.
If I'm not around, nothing is going to happen.
Uwe na uhakika uone unachokifanya, you are wrong utilizing the potential of God over your life.
Ukifanya hivyo manake unatumia vibaya ile kipawa cha Mungu katika maisha yako.
So ni kwa njia ya mahusiano tunapata adabu,
So it's only through relationship we acquire discipline.
namna ya kuzitumia baraka zinazokuja.
How to spend the blessing.